Jana 2,000 na tutaenda wapi?
Kwingineko, Rais William Ruto ameahidi kuongoza serikali yenye uwazi na mazungumzo, akisema hana tatizo kuwajibishwa, kuulizwa maswali au hata kukosolewa kwa anachokifanya serikalini. Matamshi ya rais yaliungwa mkono na spika wa Seneti Amason Jeffah Kingi, ambaye alilaumu ukosefu wa taarifa kamili kuhusu mkataba baina ya serikali na kampuni ya Adani kama chanzo kikuu cha mgomo hapo jana katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA. Rais alizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango wa awamu ya tano wa taifa hapa jijini Nairobi leo hii. Mpango huo una ahadi tisa, kati ya hizo ni upatikanaji, usambazaji wa habari, haki, ushirikishi wa umma katika masuala nyeti na hatua mbadala ya kulinda mazingira.
Yesterday, Your Excellency, I was flying from Mombasa to Nairobi at 3:45. And as I was waiting for the delayed flight, of course, because of the strike, I had the opportunity to engage with KAA staff and asked them, "Why are you on strike?" Your Excellency, I was not given any tangible reason other than the fact that there is a lot of information they had heard and picked from the social media. And because of that information and acting on that information on the social media, they went on strike.
The government of Kenya that I run will continue to be open. I have absolutely no qualms in being held to account across the globe. There is a trust deficit. There is a trust gap. I want to welcome you and the people here and representatives from our friends from the international community to a trust summit here in Nairobi, the first one in the first quarter of next year.